Kama klipu moja ilivyotangulia kwamba mke wangu alikuwa mgonjwa na mgonjwa wa akili. Magonjwa ya akili yana namna nyingi. Yeye mke wangu nikiyarudia, uharibifu ulikuwa mkubwa sana. Magodoro alichana, mashuka alichana, madirisha alivunja, kila kitu kiliharibika. Yule mama alikuwa na uwezo akikung'ata meno unabaki na sumu. Aliwahi kuniuma meno mimi kama mme wake kwenye mkono wa kushoto, nilianguka nikazimia. Lakini namshukuru Yesu ni salama. Wale mapepo walikasirika dhidi yangu kuliko kawaida. Nakumbuka siku moja tukiwa chumbani, wale pepo walikasirika wakitamani kuninyonga, maana alikuwa yeye, alikuwa mimi, tukiwa wawili. Nakumbuka huo muda uliopita huko nyuma, kama sikuwepo, huduma ya maombi haikuendelea. Ilitakiwa niwepo ili nimshike, nimfunge, ili huduma hiyo iendelee. Siku hiyo wale pepo wakasema, sasa leo tumekupata, na kama tumekupata, jukumu letu ni moja, ni kukuua wewe. Mpendwa msikilizaji, ulikuwa ni wakati mgumu kwangu. Wale pepo wamekasirika, wana hasira na mimi, walinikamata ili wapate kuninyonga. Tukaanza kupigana mieleka. Nakemea wale pepo wanapiga kelele, nakemea wale majini wanapiga kelele. Baada ya hapo pumzi nikaishiwa. Ya Yesu nisaidie. Yaani nilitoka pale sio mimi, na wala haukuwa uwezo wangu, bali uwezo wa Yesu Kristo. Ndiye aliyeniokoa na hayo mapepo. Naposema haya sisemi kana kwamba nina shida ya kukufurahisha. Yako mambo yanayoweza kukufurahisha, ila sio haya ninayokueleza. Mwanaume unatambua umuhimu wa mke. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu asiyetambua umuhimu wa mke. Nilikwisha uguza mke mara ya kwanza, mara ya pili na kuendelea, lakini safari hii imekuwa ni kombola. Namshukuru Yesu amenitetea, nimemuona Mungu. Sema tu sikuwa na muda wa kuyarekodi hayo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mhusika wa kutendwa matendo magumu. Zile picha zote kama ningelikuwa na muda wa kuyarekodi nikayaweka hapo, pengine ndipo ningepata kusadiki. Maana kuna watu mpaka waone kwa macho ndiyo wasadiki. Lakini kama picha uliyoiona sura ya kwanza ile niliyoituma ya mara ya kwanza, ni jambo gumu wewe utunge uongo na mkeo akiwepo hapo, halafu kwamba mke wangu ngoja tutengeneze hiki kitu, naye mke akubali. Hilo jambo sio kweli. Ila Yesu ninayemwamini nimemuona. Hakujua watoto. Siku moja nakumbuka nilimpeleka nyumbani, maana tulikuwa tumekaa kanisani kwa ajili ya huduma ya maombi. Siku moja nikathubutu kumpeleka nyumbani. Alifika anapiga watoto. Nikajuta ni kwa nini nimempeleka nyumbani kwa watoto. Nikamrudisha kanisani. Niliumia sana. Nilitembea nikiwa nimeinama. Mwanaume Nilitembea kama sio mimi, nilionekana kama niko uchi. Kila mmoja alisema kile alichokiona, kila mmoja alitamka lile aliloliona. Wenye kutoa unabii walitoa unabii, wenye kuimba nyimbo za fedheha waliimba, wenye maneno yao ya ajabu wote walisema kadiri walivyoona. Lakini namshukuru Yesu, namshukuru Mungu wangu, aibu yote ameiondoa, aibu yote iliyokuwa juu yangu. Mke havai kama sikumvika, hali chakula, anatambaa kama nyoka. Aise, wewe msikilizaji, najua unazo shida na wewe, najua unayo tabu yako, najua unayo dhiki yako, najua unayo mateso yako. Njoo kwa Yesu. Achana na hao manabii wa uongo, achana na hao Waswahili yao wana shida zao. Njoo kwa Yesu, atakutendea jambo mpaka utashangaa kwamba jambo hili limetendwa na nini. Nakumbuka siku moja mama mmoja nimemkuta ana shida akiwa ameugua kidonda cha miaka 5 kwenye shavu. Kamwambia mama, hicho sio kidonda, ni mapepo. Na kweli nilipomwombea pepo walilipuka na akazimia saa nzima. Lakini baadaye yule mama ameamka, ni mzima mpaka sasa ninaposema na wewe. Mpendo wangu, msikilizaji wangu, Yesu huyu simwache. Achana na hao manabii wa uongo. Achana na huo uongo unaoendelea. Achana, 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 achana na hivyo vitu. Baada ya miezi 3 mimi kutimia, mwanangu alivunjika mkono, ukakatika mkono. Wakati huo mke wangu hajapona, ana miezi 3, maana mke wangu amechukua miezi 6. Miezi 3 imetimia, mwanangu naye akakatika mkono tena. Nilichanganyikiwa ghafla, nilicheka, niliumizwa. Wote wakasema mtu huyu ametenda dhambi. Hakuna mtu anaweza kutendewa matendo ya hivi. Sasa mke wake hajapona, mara mkono unakatika tena. Hivi ni vitu vya ajabu. Huyu mtu mwende mkamshauri. Nikamwambia jamani, upo wakati utafika tu, njia itatokeza. Watu waliomba na wengine wakata tamaa. Nikawatia moyo, muda na wakati upo, saa ya Bwana ipo. Na saa ya Bwana ilipofika, nilisimama nikimtukuza Mungu, nilisimama nikimshangilia Mungu, nilisimama nikimsema Yesu, na mpaka sasa nitamsema Yesu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda.